Mimi naitwa Christian Ndege, ni afisa mahusiano wa kampuni ya Multinational Procurement Services iliyoko hapa Geita. Kampuni hii inahusika zaidi na usambazaji, yani uuzaji na usambazaji wa vifaa mbalimbali vinavyo support operations mbalimbali katika migodi na katika sekta binafsi na hata katika sekta mbalimbali za biashara. Kampuni yetu imeajiri wafanyakazi 59 mpaka sasa, ambapo katika hao wafanyakazi 13 ni wanawake na wengine ni wa kiume. Tumekuwa na matawi katika mikoa mbalimbali kama Mwanza, Dar es Salaam na hata Dodoma, lakini hapa Geita ndipo makao makuu ya kampuni hii. Kampuni yetu imeshiriki pia inashiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii, kisapoti. Kampuni yetu imetengeneza ajira ya watu wafanyakazi 59, ambapo 13 kati yao ni wa kike kwa hapa Geita, hali kadhalika katika matawi ambayo tunayo mikoani Mwanza, Dodoma na Dar es Salaam. Ajira hii iliyotengenezwa ni mchango wa kampuni kwa jamii husika na kwa Watanzania, kwa sababu tunaamini kwamba unapotoa ajira kwa mtu, unapotengeneza fursa ya ajira, maana yake kuna watu kadhaa nyuma yake ambao unakuwa umewasapoti, sio direct, lakini kupitia kwa ile ajira iliyotengenezwa. Lakini kwa kufuata pia taratibu na kanuni za serikali, hasa tukizungumzia local content, kampuni imejitahidi kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha wakazi wa Geita wananufaika na uwepo wa kampuni hii ya MPS hapa Geita. Kwa mfano, tunafanya kazi za usambazaji. Kwa hiyo kuna wakati tunapaswa kununua bidhaa kutoka kwa suppliers tofauti tofauti. Sisi kwetu huwa tunaweka kipaumbele kwanza kwa wafanyabiashara ambao wako katika mkoa wa Geita, ambao wana uwezo wa kusupply hizo bidhaa, na hivyo tunanunua kutoka kwao. Kwa hiyo kwa kununua bidhaa hizi kutoka kwa wasambazaji wadogo wakati ambao ni wa Tanzania, maana yake ni kwamba tunaongeza tena pato kwa kila Mtanzania. Na kama kampuni tumekuwa tukiwajibika pia kwa jamii. Kwa mfano kunapokuwa na mahitaji au matukio mbalimbali yahusuyo shughuli zote za kimaendeleo katika jamii, basi kampuni imekuwa ikishiriki. Nikitolea mfano labda kuna kipindi tulikuwa na changamoto ya madawati katika shule mbalimbali, ilikuwa ni swala la kitaifa. Kampuni yetu pia ilishiriki kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunapokea hizo kutoka taasisi za serikali, lakini mara nyingine pia tunapokea kutoka taasisi mbalimbali binafsi ambazo huwa wanafika pia kuomba tuchangie shughuli fulani katika jamii. MPS ni kampuni ya mzawa, inamilikiwa na mzawa kwa 100%, Mtanzania na mkazi wa Geita.